Yes, sikuwahi kuwaga na wasiwasi kabisa na kiwango cha huyu jamaa Mbrazili na fundi wa mpira ambaye kwa sasa anakipiga kunako Singida Big Star, wanamuita Bruno Gomes da Rosa. Imagine ni kiungo wa chini mkabaji, lakini namna utamkuta uwanjani anacheza unaweza ukaogopa, kwa kuwa huwa anaondoka pia eneo lake na kwenda kutekeleza majukumu mengine ya kiuchezaji. Wala usiogope na kuhofia kwamba ukiacha neno lake la ukabaji linakuwa hatari. La hasha, sio hivyo. Huwa anaifanya kazi yake ya ukabaji vyema kabisa, tena kwa utulivu na akili kubwa mno. Hapo bado hujaongelea pasi zake, inakuwa tu ni pasua kichwa kwa wapinzani. Lakini pale timu yake ikiwa na mpira, basi kuna kale kamsemo huwaga tunasemaga namba 6 ni mchezaji kiraka, anakimbia uwanja mzima. Sasa kwake Bruno sio kukimbia tu, bali kwa faida kubwa na kuacha impact kwa timu yake. Singida Big Star ni timu inayocheza vyema sana kuanzia eneo la ulinzi. Yes, wameruhusu magoli machache, magoli 15 baada ya Simba magoli 12 na Yanga magoli 10. Utaona jinsi gani ni imara, lakini pia uchezaji wao kwenda mbele ni mzuri mno. Kinachokuwa kinasalia kwao ni umaridadi sasa wa kutengeneza magoli mengi. Hapo huwa ni janga kweli kwao Singida Big Star, lakini na ukiacha na kupambana kwao, basi mwisho wa siku lazima tu kuwe na mchezaji mmoja atakayemaliza mchezo wa kusaidia timu, na ama kwa hakika jina la kiungo huyo basi litaimbwa sana huko Singidani kwa nafasi yake uwanjani. Halafu mpaka sasa ndani ya NBC Premier League kwenye mechi zake 19 alizocheza, dakika zake 1597 tayari amehusika kwenye magoli 9, amefunga magoli 8 na asisti yake moja. Ni kiungo mkabaji, yeye mara nyingi zaidi ndiyo anayeamua mechi, matokeo na alama muhimu ndani ya Singida Big Star. Lazima umpe credit huyu bwana mdogo, tena kubwa sana. Kwanza uchezaji wake eneo la chini, pili kunusa hatari kwake na kuwepo pale katika position husika, maeneo mengi ambayo hata si yake labda, ila kusaidia tuna kuongeza nguvu zaidi na hata uthubutu wake kwenye kureact kwa matukio mengi mengi. Sio mwoga na ni mpambanaji sana kijana huyo Bruno Gomes da Rosa. Pia unaweza usimalize kumwelezea bwana mdogo huyu anavyoonekana na ugumu aliyokuwa nao pamoja na ari ya upambanaji wake ni vitu tofauti tofauti. Wino unaisha na tuishie hapo, tuseme fundi Robertinho, fundi Bruno Gomes da Rosa. Ulikuwa nami dimbani hapa Saidi wa Mirambo.